Of course iTable Film ni it's a brand, kwa watu mnaelewa kampuni, it's a branch company name iko ndani ya iTable Sound. iTable Sound ndio main HQ, iTable Films ni tawi mama la ndani ya iTable Sound. Kwa hiyo ni kampuni mama iliyozalishwa na iTable Sound. iTable Films ni tawi mama iliyozalishwa na iTable Sound. Kwa hiyo iTable Sound ndio tawi baba, iTable Film ni tawi mama ambalo limezalishwa na iTable Sound. Alafu kuhusu kujikita kwenye films, sio ndo ninaacha mziki. Mziki ninao, na kama una habari na kama ulisikia tulizungumza last time video, mwaka huu nina album mbili ambazo zinakuwa release. Nadhani moja itakuwa December kwa ajili ya inspiration song kama gospel, nyingine ni mwezi wa 9 au wa 10. Kwa hiyo nadhani kazi ni ipo pale pale, moto uko pale pale, na tarehe 1 au tarehe 6 natoa ngoma yangu nyingine ya kwanza kwa mwaka huu. Kwa hiyo kazi iko pale pale, shughuli wanayo. Alafu kwenye films nimejikita rasmi, kwa maana pia nimefungua kampuni yangu ya filamu ambao ndio unaona iTable Films, ndani yake utapata watu wengi unaowaona hapa. La vizuri, na kwa maana yake hata usipoona michezo inahusiana na mimi kuwa nimeact moja kwa moja, kuna series na sinema zitakuwa zinatoka zikifanywa na watu wa iTable Films wenyewe. Sio lazima Barnaba acheze series zote. Unaweza ukamwona Aisha Khan leo, unaweza ukamwona Mlito, unaweza ukamwona Salha, unaweza ukamwona Azla, unaweza ukamwona Sofia. Ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo ni tawi na ni taasisi ambayo itaanza kutoa product za films na series kwa wingi zaidi, sio kwa kusuasua. Lakini tunapozungumzia kampuni, we have a very good equipment, very good hospitality, tuna materials za kutosha, tuna production za kutosha za kufanya series zikawa nzuri bora. Si kwamba waliofanya sio bora, lakini tunaziba viraka vya watu ambao maybe walikuwa wameviacha kwa namna fulani fulani au kulingana na uwekezaji fulani fulani. Sisi tunapita kwenye ku clear. Yani sisi kama ni nyumba basi ni gypsum. Yaani ushapaka plaster, sisi tunakuja kutia weupe. Na we are not perfect 100% na hatuwezi kuwa sawa 100%. Tunajitahidi kufika kwenye kiwango ambacho kaka zetu, dada zetu walitengeneza hii industry, na sisi kuendeleza hilo gurudumu liwe zuri zaidi. Ndio maana tunaomba watupokee, na sisi bado ni wageni, lakini tunahitaji kuifanya game ya movie pia iwe ya thamani zaidi na endelee kupanda zaidi. Swali la mwisho umeniuliza nani aliyesababisha mimi kuingia kwenye game, tumpe heshima yake. Marehemu Ruge ndio mtu wa kwanza kuniingiza mimi kwenye films. Kama mna kumbukumbu, mimi kabla sijaanza kuimba, kuna series au kuna movie yangu ya zamani inaitwa Hatima ya Roho. Kama mliwahi kuiangalia, nikiwa mdogo nacheza na mdogo naimba humo nateswa na mama mmoja wa kambo hivi. Ndio ilikuwa introduction yangu ya kwanza kabla muziki. Ndani yake kulikuwa kuna soundtrack inaitwa Mbalamwezi. So kipindi ile series imetoka na ikawa inauzwa kwa Mamo GMC Muhindi. Nadhani siku hizi sijui kama Mamo ananunua copy au anagonga copy. Ruge akawa anapata comments nyingi za watu kwamba huyu kijana hii soundtrack ameimba vizuri sana kuliko huko anapoigiza. Kwa nini asibaki kwenye muziki? And then baadaye kura zikawa nyingi THT, coordinators na supervisors wa THT wakagoma nisiendelee kwenye move, nibaki kwenye muziki. Na Ruge naye akaainisha akasema, Barnaba baki kwenye muziki kwa sababu soundtrack imependwa zaidi kuliko part yako. So the scenario ya mimi kuikacha movie, ambapo THT kulikuwa kuna taasisi ya movie pale zamani. Kwa vizuri, kwa hiyo nikaacha na maigizo kipindi kile ile mama na nini, nikaacha nikarudi kwenye muziki until unavyoniona mpaka sasa. Lakini mwaka juzi kuja mwaka jana kuna mtu mwingine akaja kuniomba nifanye soundtrack ambaye ni Gabo Zigamba. Bwana Barnaba, nimekuja utengeneze soundtrack ya Mawio. Akipinda namtengenezea soundtrack ya Mawio, akaniambia bwana da, kuna part ya mtu tunamtafuta Rasta man acheze kama baharia ambaye hajui Kiingereza, lakini awe na rasta anajua kuimba kidogo. Kuna msanii simtaji jina, tumemtafuta afanye, ametusumbua sana. Jamaa mmoja hivi maarufu sana, ana rasta naye na nini. Na mweka jina kwa sababu mambo ya faragha sio vizuri. Ametusumbua sana na tumebakiza 4 days kushuti hiyo demo iende. Ah, sasa wewe ndugu yangu sio movie, sio mambo yako. Basi ah, pole sana. Nikamrekodia soundtrack nikampelekea. Nikampatia. Kabla hajaondoka akaniambia, ah, yani na hizi rasta zako kila nikiziangalia mopao naona ungefiti kabisa. Ah, mimi nikamwambia mimi napenda movie lakini sijawahi kupata mtu wa kunipa display nzuri ya kunitengeneza. Naweza lakini natamani mtu wa kunipa heshima nzuri kulingana na brand yangu tayari ni kubwa. Akaniambia let's try basi, kama vipi fanya hiyo part. Nikamwambia ah, tutawezana eh. So nilienda kwenye kikao cha kwanza cha bodi ya watu wa Azam, tukazungumza vizuri, nikawapa rate card yangu wa kina Gabo na Gabs Media, wakakubaliana kunilipa kiwango ambacho nimekitaka, na namshukuru Gabo, it's a heavy duty, walinilipa vizuri sana wao na timu nzima ya production. Nikaenda Zanzibar kushoot, nikashoot episode 6 zikaenda kuwa submitted. Zilivyopelekwa hawakuniambia kama mchezo utakuwa tayari ndo moja kwa moja na utakuwa umepita. Wakaniambia bana, zile scene zako tulizoshoot it's done, hatuzitaki tena, Tutaendelea, nadhani zimepitishwa. So Mawio ilipotoka nikachukua kijiji. Watu wakawa wanapenda karakta yangu ya Bob Wade Alawi na kama naongea Kiingereza. Basi nikajikuta nimeshout mwaka 2024. 25 mwaka jana tukapata break atushoot, lakini nikaa nimetayari nime 24 nimegaragaza vizuri sana. 25 kuja 26 wakani approach tena, bwana, kuna series mpya inakuja, tunataka sasa hivi tukubadilishe kutoka kuwa mtu ambaye hujui Kiingereza Beach boy uigize kama Mkongo. Ndio siku hizi naitwa Mopao, kama ukiangalia kwenye channel huko naita kama Mkongo ambaye nazingua sana. Kwa hiyo na mwisho wa siku nilivyopewa hizo series kaja nikashoot tena. Kwa hiyo ni mara pili tena ni Gabo huyo. Hii sasa hivi ya Kikongo ndio imeshout zaidi kwa sababu watu wanazidi kuona display ya vitu ambavyo vinaweza kubadilika na kote kote nakaa. Na niwaambie tu watu wanaonisikiliza, yani movie ni kitu ambacho nakipenda kuliko, yani kipindi natoka nyumbani naenda Tichi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya movie, maigizo. Alafu muziki ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kabisa nyumbani. Kwa hiyo ni natamani dunia ijue na ifaidi kitu nilicho nacho, na sio kwenye jicho langu, hata kwa jicho la watu wengine. Na mimi ninavyozungumzia movie, sizungumzii kwenye mapinduzi au unavyoona umeweza kuona. Mimi nazungumzia masoko makubwa kubishana nao, kama ushaona zile series za South Africa za kina Titu, Kadrick, ile movie ya South Africa inaitwa nani yule bwana mdogo ile Situ nazungumzia kama ile ya Viola, nazungumzia masinema ambayo tunazungumzia kuanzia quality production, soundtrack, the shot, yani kuna namna nataka soko la movie liende, ambavyo unaona mamovie ya Nigeria, South Africa yanapenya huko, yana uhalisia ukiangalia. That's what I want. Nataka movie iende kwenye level hiyo. Kwa hiyo mimi ni mgeni kwenye industry ya movie, lakini nina jicho kubwa kwenye level international and I'm sure we're going to shut down the internet later on. Kwa hiyo ndio ndoto yangu. Kwa hiyo basi kutoka Ruge naweza nikasema kwenye display ya kizazi hiki nimshukuru sana Gabo Zigamba na tungempigia makofi sana kusema kweli.
Yes.
Alinifuata mara kwanza na mara pili na zote zime shut down, na kimsingi yeye ndo amezidi kunipa display kubwa ya kuendelea kulifuata ile soko la movie.
Sawa, nimekuuliza hilo swali nilikuwa naelekea huko huko kwa sababu mimi pia ni ukifuatilia kizazi cha sasa hivi kama unavyosema kinaweza kinamtambua Gabo kuliko marehemu Ruge.
Ni kweli.
Hongera pia kwa kuwaleta hawa warembo, binti wapya wazuri na nawaona kabisa wataenda kutikisa.
Ndio. Nashukuru.
Gabo, haujawa yani hauoni kuwa unaenda kuwa mshindani wa yule ambaye alikupa mwangaza kwa namna moja nyingine, kwa mfano kwenye filamu, kwamba na wewe sasa umeingia unaenda kufanya kile kile ambapo wengine wanaweza kuja kukitafsiri badala ya ushindani ikawa kama bifu. Kwa maana gani wewe na Gabo tena mkaanza kupishana kwa sababu mwenyewe unafanya au akikuapproach tena ukafanye, labda Gabo kaleta kubwa kwa sababu naye pia unafanya kile kile, views mnaotafuta ni wale wale. Hilo ili baadaye lisije likaonekana kama limekuwa na shida. Swali langu la pili, swali jingine ya kwako sasa. Kwa maana hiyo hii itakuwa iko pale pale kwenye zile studio zetu ambazo zilipata changamoto, hii High Table Film, na unavyosema unawekeza, tunajua ulipitia changamoto juzi paliungua pale, na muda mfupi tukaona ukutaka papoe, ukaanza ukarabati, yaani ujenzi mpya mwingine. Inaleta maswali, ni alikuwa na bima? Kuna mtu anafanya nyuma yake, kwa sababu ukisema uwekezaji zaidi ya milioni 100 umeteketea, ndani ya muda huo mfupi umeanza ujenzi, ina maswali mengi.
Unajua me I've been in the game 20 years, more than 20 years, natimiza 22 kwenye game. Kwa kusema kweli ni one of the best iconic ambao mimi si msanii ambaye unaweza ukapata bahati mbaya kwamba huyu jamaa alikuwa save, kusema kweli. Kwa sababu na save na nitakuwa sidhani kama nitakuwa ni kioo kizuri kwa vijana wanaoniangalia kwa mwambie kwamba miaka yote kaka alikuwa haja save hata kiasi cha kujenga boma. Kwa hiyo ni uongo. Kwa msingi High Table Film, High Table Sound tayari ni kampuni ambayo ilikuwa inafanya kazi takriban miaka 7, 8, 10 iliyopita. Na wewe video ukiwa mmoja watu una perform pale pale pana zaidi ya miaka 10 na kitu. Kwa hiyo kampuni au taasisi ilikuwa ina saving kidogo. Bahati mbaya pia hatukuwa na bima. Kwa hiyo kwa nini nilirudi haraka kuijenga na kuanza kuijenga? Unajua hata unapoomba msaada au unalilia msaada, lazima uoneshe nia ya dhati ya wewe mwenyewe kwanza. Because always msaada wa kwanza ni wewe mwenyewe kujisaidia. Shida unapopata, the problem is always, yani matatizo yanatokea muda wote. The only solution ya kusolve sio kulalamika, kublame, kulaumu. Kwa sababu sifa moja ya umaskini ni kuclaim, kulaumu, laumu, kulalamika. Huo ni moja ishara ya umaskini. Lakini unapopata changamoto, nyanyuka, you just standing there. Focus, move, whatever the case. Yani ndio maana Mula amesema mguu wa kutoka sio wa kubaki ndani.
Yaani hamna shida itatulika ukiwa umekaa ndani. Toka move utakutana na marafiki. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu na mashaka. Nilikuwa na kaakiba kidogo, kalikuwa kananitosha kuanza kujenga boma. Changamoto inakuja na itakuja kwenye vifaa, ambapo kimsingi sasa hizo video siwezi kuambia ni siri zangu behind how nitafanyaje, maana kuwa mkurugenzi au kiongozi najua sasa nitakavyoingia kwenye mbio zingine kuangalia nitatafutaje, kama nitakopa, kama nitaenda kulia hiyo sasa. Lakini kimsingi ni watu ambao tuliathirika. Na bahati mbaya nzuri, nyinyi wanahabari mmekaa hapa, vifaa vyenu tu mlivyovishika hapa, mtu ukimwambia vinaweza vikakosa hata milioni 300 anaweza akashangaa. Ni vitu dogo tudogo, lakini ukiambiwa bei yake ni very highest kwenye equipment hata mnaofahamu. Kwa hiyo tumepoteza uwekezaji mkubwa, hatujapoteza baraka kubwa ya vipaji tulivyopewa, kwa sababu uhai ni baraka na nguvu ni baraka ambazo Mungu hatoi kwa mtu yote. Could have never come na huwa hairudi mara mbili, lakini mali ni vitu ambavyo tutatafuta tu. Na kuhusu High Table Films itakuwa wapi au tawi ni tofauti, ni pale pale. Kama ulifika palivyoungua, kulikuwa kuna studio A na studio B. Ile studio B ndio High Table Film. Studio A ni mambo ya muziki. Bahati mbaya muziki na films vinaendana. So hata equipment zinapishana kidogo tu. Huku kuna computer ambayo itatumika kwenye edit, huku kuna kamera ambayo itatumika kwenye kushoot video. So it's the same same case. Kwa hiyo production ziko pale, na bahati mbaya sasa hivi baada ya kuunguliwa tumelipanua jengo kwa ukubwa zaidi, tumetanua zile store kwa ukubwa zaidi, na mashallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hivi tunavyokuambia tuko kwenye 60% ya ujenzi, jengo lishakamilika. Nadhani jana watu walikuwa wanamaliza mambo ya skimu, alafu baada ya hapo tutaanza kupambana sasa kutoana jasho kuangalia namna gani tunarudisha equipment na vitu vingine. Kikulacho ilisalia kwa sababu hizi episode zilikuwa uploaded tayari, zilikuwa private, ndio tulichonusurika. Lakini kwenye material mengine inabidi tu edit upya kwa sababu zile mashine zote ziliungua na zile production ambazo tulikuwa tusha zi edit episode ya 9 kuendelea. Kwa inabidi turudi kwenye zile SSD tulizonazo mkononi chache tu edit tena na tukate tena. Nadhani hapo watu wa edit wananielewa. Alafu kuhusu ushindani mimi na Gabo kwamba italeta chachu, labda italeta uadui, nitapandisha red card. Hakuna mtu anayeanza leo atarajii kukua kesho. Always kila mtu anataraji kukua. Lakini hakuna mtu mpumbavu aliyesaidiwa akakosa shukrani. Yeye ni mpumbavu zaidi duniani mpaka anakufa. Kwa mimi kwanza namshukuru Gabo sana. Thamani hii na uwanja huu naona tumekaa na vijana wengine nyuma hapa na mabinti hawa. Ni kwa sababu Gabo aliniaminisha kwamba unaweza, you can do it. Akanipa once kama majaribio, akanifuata kwa mara ya pili. Sio rahisi. Unajua Gabo ana watu wengi ambao wanaweza kufit scene zangu. Kama mambo ya Kikongo, kuna watu wanapiga ukongo kuliko mimi. Lakini nadhani nimekuwa perfect kwa sababu tayari nina wigo mkubwa. Brand yangu ni kubwa kwenye industry ya muziki, heshima yangu ni kubwa. Ukinicompensate kwenye movie ni kama nakuwa wow, yani mtu he, kumbe kwa hiyo inaongeza thamani. Kwa hiyo nimshukuru Gabo. Mimi na mabinti zangu na wadogo zangu na familia yangu tunamshukuru Gabo because we are here pia kwa sababu ya Gabo. Kuhusu ushindani utakuwepo, ni ushindani mzuri, sio kwamba sisi tushikane mangumu sana. Utakuwepo ushindani mzuri kuhakikisha industry yetu yote ina mafanyaje, ina move. Lakini mimi nadhani mpaka nitakuwa na kukua, kuendelea kukua, sitaacha kumshukuru kwa sababu kikweli Gabo ndo ameleta hii display unaiona hapa. Na kuhusu red card, mimi kutokugoma hilo sahau. Usichokifahamu mimi na Gabo kwanza ni ndugu. Mke wangu mimi na Gabo ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo. Raya na Gabo ni mtoto mkubwa na mdogo. Kwa hiyo ni familia ambayo haikwepeki. But second, pia tunafanya kazi kwa ukarimu kifamilia sana. Ni mimi nafanya kazi na Gabo, nadhani hata mtu mwingine hawezi kufanya kazi na mimi hivyo. Lakini pia watu wanaonifahamu mimi sio msumbufu. Nakupa misingi yangu tu. Misimamo sio ujeuri. Nataka hichi, sitaki. Unaweza hii. Kwa hiyo nadhani watu wasitafsiri tofauti, lakini kutokea mikwaruzo sitegemei labda upande mwingine utoke mikwaruzo. Mimi kwangu sifikiri mikwaruzo kama ni sehemu ya chachu kwa kuendelea kuimprove. Nadhani chachu ni deliver your product, showing them who you are, me I am, and then let's moving on. Yes.
Ya mwisho kutoka kwangu. Kwenye muziki una kina Mula na kijana mwingine umemtambulisha, ila sio umewasign, unasema ni wadogo zako.
Nasibu. Sio wasanii wangu.
Kwenye filamu umetuletea warembo ambao kweli dunia ikiwaona changamoto zitaanza kuanzia wao kuonekana. Unawamiliki, yani ni wasanii wa High Table, kama ambavyo tulikuwa tukiona Kaole, hawa ni wasanii wa Kaole, hawa ni wasanii wa kundi hili, hawa wasanii wa kike waigizaji na wengine wote ni wako chini yako. Ina maana hata kwa lolote inabidi High Table Sound, High Table Film itambue, ama na wenyewe wako independent, ila wanafanya kazi na wewe.
You see. Hawa ni familia yangu kabisa Itebo.
Kuna watu nimewaomba waniongezee thamani kwenye timu. Kwa mfano kama unaona Salha, Yusra huyu, Sofia, hao ni watoto wangu kabisa, wako Itebo Films kabisa. Mtu kama Aisha Mlito, hawa ni watu wanafanya shughuli zao na tayari wana taasisi mbalimbali wanafanya nazo kazi, wana makampuni mbalimbali. Hawa sasa ni marafiki zangu, dada zangu ambao nimewaomba, you guys let join us, tuongezee uwezo vijana, tuongezee ujuzi na ukomavu na confidence. Kwa hiyo hawa dada zangu hawa siwaone, lakini ni wanafamilia wa Itebo, wanafanya kazi ya Itebo kwa ukaribu zaidi, na wana biashara zao ambazo hazifungamani na Itebo na wako huru kufanya shughuli zao.